Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Oi, mambo vipi mfuatiliaji wa PTV Tanzania? Ni time nyingine ndani ya PTV Tanzania, chama la wana, ukiwa na mimi Ngovi the Don, mnyama mkali. Sasa kitu kikubwa ni kwamba leo tunaye Rider King of Sound and Carpeting. Kumbuka kuwa kuna maneno mengi sana ambayo yamezungumziwa hapa karibuni kwamba gari ya Tanasha amepewa Mbosso. Sasa fundi ambaye anatengeneza magari yote ya Diamond Platnumz tunaye hapa leo, atazungumzia mchongo mzima ambavyo vile ambavyo unakwenda. Oi bro Rider, mambo vipi?
Ase poa sana.
Bwana, time nyingine tumeona tuje ofisini kwako bwana, tuzungumze vitu ambavyo vinasemekana vinaendelea sasa hivi.
Yeah, karibuni sana.
Ni moja kati ya vitu vingi ambavyo vinasumbua kwenye mitandao ya kijamii kwamba gari ya Mbosso ambayo yuko nayo sasa hivi ni kwamba ni ile gari ambayo ilikuwa ya Tanasha. Bro, imekuwa ni wakati ambao maneno mengi sana yanasemekana, lakini wewe ndio mtu ambaye uliyatengeneza haya magari yote ambayo yanasemekana, gari ya Mbosso, gari ya Tanasha, wewe ndio mtu ambazo umezitengeneza. Kuna kitu gani ambacho unaweza ukazungumzia? Kuna ukweli wowote kwamba gari ya Tanasha amepewa Mbosso?
No, hapana. Zile ni gari mbili tofauti. Gari ya Tanasha ni ya Tanasha ilikuwa, na gari ya Mbosso ni ya gari ya Mbosso.
Wewe ni mtu ambaye unafanya kazi na Simba Diamond Platnumz. Hichi kitu ambacho kinazungumziwa sasa hivi, wewe unahisi kinakuja kwa sababu gani mpaka hizi mambo zinatokea sasa hivi?
Mimi nahisi ni kwa sababu wa gari zinafanana zile, lakini pia hizo gari zote zimepita mikononi mwangu. Kama gari ya Tanasha ile ilikuja na gari ya Mama Dangote, na hizo gari nilizifuata mimi mwenyewe bandarini, zilikuja mpya zile, nikazipokea nikaja nazo hapa kwa ajili ya kuzipimpo, kuzifungia limu nini zikae vizuri. Lakini gari ya Mbosso pia na yenyewe ilitoka bandarini, sikuifuata, lakini agent ndo alileta mpaka hapa. Pia ilipokuja hapa gari mpya kabisa, chassis number imekuja na yenyewe nikaja hapa kwa sababu ya kuipimp. Kama ulivyoona nimeifungia vitu show, tena ni show niliibadilisha ile ya mbele ili zisifanane na gari ya Tanasha, kwa sababu nilijua watu wengine watasema vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiziangalia show ya Tanasha na show ile ambayo nimefunga kwenye gari ya Mbosso ni gari mbili tofauti. Lakini kama sio mtu wa magari pia huwezi gundua haraka haraka. Lakini pia seat cover ambazo nimefunga kwenye gari ya Mbosso, kwa Tanasha sikufunga seat cover. Ya gari ilikuja na seat cover zake zile zile ndo zipo mpaka sasa hivi. Lakini kwenye gari ya Mbosso nilifunga seat cover, alafu pia nikaandika jina lake kwenye headrest hapa kama muona Mbosso pale. Kwa hiyo ni gari mbili zile, ni gari mbili tofauti. Ukiangalia hata ya Tanasha nimeilemba sana kwa sababu ilikuwa ni ya kike. Nimewekea chrome kwenye milango ile, ya baadhi ya milango, alafu kwa chini pia nimewekea mustachi fulani hivi kwenye milango za chrome. Kwa ukiziangalia zile gari ni tofauti. Ya Mbosso sijaweka vile kwa sababu ni gari ya kiume. Umeona? Kwa ni gari mbili zile tofauti. Alafu pia hiyo nafikiri ishaisha, maana Diamond mwenyewe aliziposti gari zikiwa kwenye parking yake zote mbili. Akawaambia kabisa hii ni gari ya Mbosso na hii ndio ilikuwa ya Tanasha. Kwa hiyo ni gari mbili tofauti zile. Kwa hiyo watu wasinani, gari zote zimepita kwangu na mimi ndo nimezipimpu. Nimeziweka muonekano mzuri kama zinavyoonekana, lakini ni gari mbili tofauti, ya Tanasha Tanasha, ya Mbosso ya Mbosso. Ila tu zinafanana rangi. Yeah.
Na gari ya Mbosso nao pia ni V8 ama ile ni Prado?
Ile ni Land Cruiser Prado. Lakini kwa jinsi tulivyopimpu ukiona watu wengi wanasema V8, lakini ni Land Cruiser Prado ya 2017. Yeah.
Lakini Rider sasa hivi unaonekana ni mtu ambaye unafanya kazi kubwa sana, mpaka kuna watu, baadhi ya watu wanakuwa wanashangaa kwa kitu ambacho unakuwa unakifanya, sababu kama magari ambayo ni Prado ambayo unaitengeneza mpaka mtu anajua kuwa ni V8. Kuna kitu gani ambacho unakuwa unakifanya hapa bro?
Ni pimping tu, yani kama hiyo gari ya Mbosso ilikuja hivyo hivyo, lakini tulioiongezea hapo nafikiri ni kubadilisha ile show tu ili isifanane na ya Tanasha, na pamoja na kufanyaje kuweka limu zile sport, kwa sababu limu zilizokuwa zimekuja nazo zilikuwa sio nzuri, na stick cover ndio kazi ambayo nilioifanyia mimi. Na baadhi kidogo kuna sehemu akatiko kwenye container Ilichunika kidogo rangi, nikawa nimerudishia rangi vizuri, gari ikawa iko vizuri. Lakini gari ilivyokuja ya Mbosso ndo imekuja vile.
Labda ulitaka kutenganisha kwa sababu ya kukwepa maneno kama hayo ambayo yanaongelewa sasa hivi.
Ya, nilijua tu kwa sababu ukiangalia gari zote ni rangi moja, alafu zinafanana. Kwa hiyo ya Mbosso nikainyima vitu fulani kidogo, alafu ile nikawa nimeiongezea kidogo ya Tanasha, na pia ile sura mbele nikawa nimetofautisha. Lakini kama sio mtu wa magari utaona zinafanana, lakini ni gari tofauti. Pia na limu, ukiangalia limu ya Tanasha ni ndogo fulani hivi nimeiweka, lakini size 16 ile, lakini kwenye limu ya Mbosso ni limu kubwa size 18 ile, nimefunga na taili kubwa. Kwa hiyo ya Mbosso inaonekana kubwa ni kuzidi ile pale kwa sababu ya limu. Kwa hiyo ni gari mbili tofauti zile pale. Yeah.
Raider ni moja kati ya watu ambao sasa hivi unaaminika sana kwenye hizi kazi ambazo unazifanya ku upgrade na car painting. Bro, hii kitu gani ambacho kinafanya jina lako linakuwa kwa kasi sana?
Yaani kwa sababu ya nafikiri utendaji kazi na vitu vizuri ambavyo nawafanyia wateja wangu. Kwa hiyo naamini nikimfanyia mteja wangu kitu kizuri, hatamwambia mwingine, atamwambia kwingine. Ndio hicho nafikiri kinachangia mpaka jina linakuwa kubwa.
Labda kutengeneza magari ya watu wa WCB ndio kitu ambacho kilifanya wewe kikuboost zaidi kwenye kazi yako hii ambayo unaifanya.
Maybe pia inaweza kuwa inachangia vile kwa sababu ni watu wakubwa na lebo yao ni kubwa, kwa hiyo watu wengi wanaona kupitia vile.
Tofauti na watu ambao wanatokea WCB, labda kuna watu gani wengine ambao umeshawahi kufanya nao kazi?
Watu wengi, mimi nafanya kazi na watu wa aina zote. Ya, sio viongozi, sio wasanii, sio watu wa kawaida, wote nafanya nao kazi.
Umeshawahi kufikiria labda hii nani Raider King of Sound and Car Painting Upgrade kuwa kampuni kubwa sana Tanzania ya kufanya hizi kazi ambazo unazifanya sasa hivi?
Ya, sio nishawahi kufikiria na ndio inakuelekea, maana vitu ambavyo mara nyingi nataka kufanya vitu ambavyo watu wengi hawafanyi. Ya, na kufanya utofauti ili nionekane ni wa tofauti na watu wengine. Umeona? Kwa hiyo lazima au unakoelekea lazima kampuni itakuwa ni kubwa na ina utofauti na kampuni zingine.
Labda kijana wa mtaani akitaka aje kwa Raider ajifunze hichi kitu ambacho uko nacho wewe, kuna vitu gani ambavyo unakuwa unaviangalia?
Aje tu tuone kama kuna nafasi inakuwepo, kwa sababu wanaohitaji ni wengi sana. Kwa hiyo huwezi ukawachukua wote, labda utachukua kwa awamu bana, bana wewe utafanya kwa miezi kadhaa, utafanya kwa miezi kadhaa, na unaangalia mtu kweli ana nia ya kujifunza, ana hobi na hichi kitu ambacho anachotaka.
Bana, mimi naona kama Raider kama unaenda kuiteka sasa hivi game hii ya mambo ya ku upgrade magari kutokana na vitu ambavyo unavifanya, sababu kazi zako zinaonekana ni kazi bora sana, kwa sababu mimi sijategemea kwa kitu kama kile design kama ya chuma fulani ile kukaa kwenye gari kama vile na kutulia na kuonekana ina muonekano mzuri sana. Kitu gani ambacho mnatumia pale mpaka kudesign kile kitu mpaka kukaa vile?
Nafikiri hayo ni material tu ya chuma, yani tunatoa material ya plastiki ambayo mabampa ya plastiki yanayokuja na gari. Sisi tuna modify, tunaweka muonekano mzuri, alafu tunarudishia kwa mfumo wa chuma. Ya, kwa hiyo yale material ya chuma ambayo yametumika pale ambayo yanakuwa yanasaidia, mfano kama ukipata ajali au unarudi nyuma ukagusa sehemu inakuwa vigumu kuharibika, tofauti na bampa la plastiki ambayo linakuwepo. Na pia muonekano unakuwa ni mzuri kuzidi ule ambao uliokuwepo.
Kwa mfano pale labda unatembea barabarani afu mtu akaja akaigonga gari yako kwa nyuma, afu ile yako sababu umedesign kwa vyuma kama vile haikuumia, lakini ya nyuma ikaumia. Sasa inakuwaje pale? Nani anakuwa anamlipa mwenzie?
Siku zote mtu yoyote ambaye anayegonga kwa nyuma ndo anatakiwa alipe. Yeah. Lakini labda itokee emergency, labda wewe ndo umegonga. Wewe umegonga labda gari yako haiumii, lakini ya kwake imeumia, inabidi umlipe kwa sababu wewe umeshaweka kinga tayari, ni ngao ile. Ile ngao kwa sababu ni chuma, yeye akiwa na plastiki inamaanisha zikikutana lazima iumie plastiki, au sio?
Kwa hiyo atakayegonga pale itabidi ajilipe mwenyewe.
Inabidi wewe ndo yeye, kama mtu atakugonga anajilipa mwenyewe.
Ni moja kati ya watu ambao mnakuja kazi sana kwenye hizi mambo. Labda kuna wapo watu wengine ambao kwa Tanzania ambao ushawahi kuwasikia ambao wanafanya hivi vitu ambao unaifanya wewe?
No. No, nafikiri kwa Labda kwenye ku-upgrade na kupaka rangi za magari, wapo wengi tu ambao wanafanya na nimewakuta kwenye game hivyo. Lakini kwa issue ambao wanafanya kama hiyo ku-upgrade kwa material ya chuma ni mimi peke yangu. Mimi peke yangu.
Kwa Tanzania uko mwenyewe.
Mwenyewe.
Bwana, kama unavyosikia bro Rider ni kwamba Tanzania yuko mwenyewe, na kama unataka kumpata ni kwamba yeye ofisi zake zipo Magomeni Popo Bawa, ndio unaweza kumpata hapa. Kama unavyoona hii gari hapa ambayo ni gari ambayo ipo katika matengenezo, ni gari ya mtu mkubwa sana, msanii mkubwa sana Tanzania wa comedy, anaitwa Dulvani. Ni gari ya mtu mkubwa sana ambayo iko hapa kufanyiwa matengenezo. Kuna watu wanataka kujua Rider tunampata vipi, yuko sehemu gani, anapatikana kwa mawasiliano gani? Bro Rider, unaweza ukawaweka wazi hapa wafuatiliaji wa PTV Tanzania, tunampata vipi Rider?
Bana, mimi ofisi yangu ipo Magomeni Popo Bawa stand kabisa, ukifika ukiulizia tu mtu yoyote anakuonyesha. Na pia ofisi yangu nyingine ipo Sinza Afrika sana, karibu na Ambiance. Bila kusahau kwenye Instagram napatikana kwa jina la Rider King of Sound au Rider Car Painting and Upgrade. Pia kwenye namba ya simu unaweza ukanipata kwa 07 18 07 93 62 mwisho. Kwa hiyo unaweza ukanipata pia kama unahitaji huduma yetu kwa Rider Car Painting au Rider Car Sound, unaweza ukatupigia ukaweza kupata huduma nzuri kabisa kutoka kwetu.
Kama unahitaji kupata huduma kutoka kwa Rider King of Sound and Car Painting Upgrade, ni kwamba kama hivyo alivyokuambia, ofisi zao zinapatikana Magomeni Popo Bawa. Kama unahitaji kufanya nayo kazi, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanafanya kazi bora sana kwa sasa hivi Tanzania, kutokana na utendaji kazi wake na vile ambavyo anaaminika na watu maarufu na watu wengi sana, hata ambao wako kwenye serikali. Ni mmoja kati ya watu ambao anawatengenezea magari yao. Amekwambia ofisi zao ziko Magomeni Popo Bawa, na kwenye Instagram unaweza kumpata kama hivyo Rider King of Sound, na kwenye mitandao mingi mingi pia utampata kwa hivyo, na namba yake ya simu umetaja hapo chini. Na bro Rider, mimi naweza kusema asante sana kwa timu yako.
Asante sana.
Fuatilia PTV Tanzania ilikuwa ni exclusive interview na bro Rider, mtaalamu kabisa wa car painting and upgrading Dar es Salaam. Hii ni PTV Tanzania, nijue kama Ngovi the Don. Thank you.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.